Bwana Kisugu, mimi nataka tuzungumze, nazungumza na yeye hapa. Kama ulivyosema lengo ni kusaidia mpira. Nataka tuzungumzie kwenye pointi ya mimi binafsi sasa. Hiki ndo ambacho nakiona. Matukio yamekuwa mengi sana na nyeusi inageuzwa inakuwa mtu anaforce iwe nyeupe. Wachambuzi, mashabiki, kuna muda mpaka unachanganyikiwa kwa sisi watangazaji, unashindwa kuelewa nishike lipi.
Rashid, wala usipate tabu. Shida katika mpira huu ni nyinyi waandishi wa habari na wachambuzi. Mnaamini Simba na Yanga zitakiwi kufungwa katika nchi hii. Hiko ndio mnachokiamini. Na nyinyi waandishi wa habari mnaamini ili mupate content, Simba awe bingwa au Yanga awe bingwa. Haya niliwahi kuzungumza, nyinyi mkakataa kuniunga mkono kwa baadhi yenu wanafiki. Nilisema mpira nchi unaharibiwa na watu wachache, sikusema? Hamkutaka kunielewa, mliniunga mkono. Leo mmeamka. Example, Yanga akikosewa mnaona dunia lakini leo nyinyi mnaangalia namna ambavyo timu ndogo zinavyodhulumiwa. Mnaangalia, mnasema hayo. Mfano ile penalty ndio ingekuwa ya Namungo, nyinyi mngesema wewe Rashidi no, weka njenjele, wanakujua vizuri kwa maana wanakujua shabiki wa timu gani, watajua wao.
Mimi ningekuja
Na kwenye comment watakwenda kuambia wewe timu yako Rashid. Rashid, ulikuja kulalamika, ulisema Namungo imedhulumiwa penalty, uliwahi kusema?
Nakumbuka niliongelea hicho kitu.
Subutu, nichape bakola kidogo kidogo mpaka nafika Mbagala. Ukionyesha huo ushahidi nichape bakola. Acheni unafiki. Kama tuna nia kukomboa mpira, Yanga ikikosewa tuseme imekosewa, Simba ikikosewa tuseme imekosewa, Kariakoo Lindi ikikosewa tuseme imekosewa.
Sisi tunaukoseaje mpira?
Hamsemi waandishi wa habari baadhi yenu.
Ndio maana mimi nikasema kwenye hili tukio ambalo Yanga wanalilalamikia na wewe umelitazama.
Rashidi, ligi ya NBC mwaka huu toka ianze, sijawahi kuona mwamuzi anayejua kutafsiri sheria kama mwamuzi wa jana. Na muda huu nimeulizia, nimeambiwa hana beji ya FIFA. Nashangaa kwa nini yule mwamuzi hana beji ya FIFA.
Anaitwa Ali Mnyupa.
Bonge la refari.
Ali Mnyupa.
Bonge la refari. Anajua kutafsiri sheria. Nazungumza kwa sababu najua. Na kama unabisha mimi tuweke mdahalo wa kisheria na yoyote duniani hii aje kunithibitishia jana kwamba ilikuwa clear penalty. Aje. Sitaki ngonjera. Nimeusoma mpira kwa kiasi chake na kanuni na sheria nazijua. No penalty. Reflect ya mpira kilichoubadilisha nini? Kati ya mpira na Dube na yule beki. Yule beki alianza kugusa nini kati ya mchezaji na mpira?
Umemtaja Fuentes Mendoza, Mkolombia.
Nini kilianza? Nenda kaangalia mguu wake wa kushoto. Ndio mpira wa kwanza unaoguswa kwa mguu wa nini? Wa kushoto. Je, yule mpira baada ya kuguswa mwelekeo wake ulichange mwelekeo au uliendelea vile vile? Maana yake ulichange. Kama ule mpira ungechange ungeenda nyuma ya Mwandosa, ndio kweli ingekwenda kwa penalty, kwa sababu ingetafsiriwa sheria kwamba Mwandosa amemzuia Dube kwenda kufanyaje? Kufunga. Acheni nyinyi. Sio kila jambo mnalaumu waamuzi tu.
Sasa huyo Yanga ni timu ambayo ina watu wengi. Kwa nini wote sasa ndo wanalalamika?
Wamepoteza pointi mbili, wanategemea watafurahi. Kwani draw ya jana Yanga hajaathirika?
Ameathirika.
Wafurahi. Wafurahi. Lakini kuna muda mwingine wateteni waamuzi. Acheni kutubeba vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Mimi kwangu jana refari amefanya vizuri.
Ali Mnyupa.
Mwamba mmoja hivi anajua kutafsiri sheria 17 za mpira.
Umeona kauli ya waziri wa michezo?
Nampongeza sana zaidi ya sana.
Anasema kuna timu ilimwaga tindikali pale kwa Mkapa.
Nasema kwanza nampongeza, ni kweli hivi vitu vinafanyika. Na sisi kama Simba tushawahi kupiga kelele. Na moja ndio klabu ambayo inaongozwa kupiga faini kuto kuingia kwenye vyumba kwa sababu hatutakiwi kusikilizwa katika kile ambacho tunachokilalamika. Yamefanyika Zanzibar, sisi tumekaa nje kama wakiwa. Leo anatokea mtu mmoja anasema hapa kulikaa kamera hapa.
Nakumbuka ni meneja wa uwanja wa New Amaan Complex alisema yale matundu ambayo mlilalamikia nyinyi Simba kwamba mmeshangaa mmeyakuta mle ndani, yale matundu yalikuwa ya kamera, wakati wa michuano ile CAF walitaka yatolewe.
Jana Azam waliingia kwenye vyumba kuingia.
Jana hapo basi hawajaingia kwenye
Azam
Azam kwa vyumba vyao nadhani waliingia kwa sababu
hawakuingia. Azam Football Club. Acheni hata ile mnijui.
Tumeona Yanga ndio waligoma kuingia kwenye
Kwa sababu timu zenu mnaposti, hamkuwa posti Azam nao waligoma, na subirini mtaona watapigwa faini. Kwa nini waligoma? Swali ndogo. Kwa nini Yanga wamegoma kuingia?
Yanga wamesema walisikia harufu mbaya kwenye vyumba vyao.
Nani aliweka?
Lakini hata Popat baadaye usiku, nakumbuka Popat wakati anazungumza na wanahabari alisema hata wao wamekuta chumba chao cha kubadilishia nguo, kwenye vyumba vyao vya kubadilishia nguo wamekuta kuna harufu mbaya.
Kwa hiyo tunakubaliana kumbe kwenye vyumba kuna muda mwingine zinawekwa harufu mbaya, ndivyo sivyo?
Sasa kama paka kiongozi wa timu anathibitisha
Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Waziri, kazi kubwa na kazi nzuri.
Paul Makonda. Sasa tujiulize kitu kimoja kwa utaratibu kidogo Kisugu. Kama Yanga waligomea kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo jana, Azam na kiongozi wao Popat amethibitisha kulikuwa na harufu mbaya vyumbani. Nani kamwaga hizo dawa? Kama Yanga wamegoma kwa sababu wamesema kuna harufu mbaya.
Rashid, unajua kwa nini umecheka? Kwa nini unajua umecheka? Mimi nina taarifa toka niko Arusha kilichofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nazo. Azam wako sahihi kuto kuingia katika vile.
Yanga
Yanga nao watajua katika upande wao kama wako sahihi au hawako sahihi. Lakini cha ajabu Rashidi, leo Yanga kuingia vyumbani anamuogopa nani?
sasa waligoma,
Azam.
wamesema wamesikia harufu mbaya.
Kwa hiyo mwenye nyumba anamuogopa mpangaji, si ndio?
Kwani Yanga ndio wana nyumba mwenye Azam.
Wewe unaamini Azam na Simba, Azam na Yanga, uwanja wote utakaocheza kwenye nchi nani anakuwa mgeni?
nani hasa
Simba na Yanga zina mashabiki.
Nimesema hiyo kanuni, nisikilize vizuri.
Simba na Yanga zina mashabiki kila mkoa.
Hiyo kanuni inamtambulisha mgeni na nani na mwenyeji.
Mwenyewe
Lakini uasilia wapi Azam na Yanga atakapocheza, Azam akawa mkubwa kuliko Yanga?
hakuna. Hakuna.
Kwa hiyo mwenye nyumba akamuogopa mpangaji. Wale wanafanya chekundu walichokifanya wanakijua. Na nisikilizeni maneno yao nakwambieni, kuna wiki moja tu kila kitu kitakaa wazi kwenye nchi, watajua nani alifanya yale mambo.
pengine hizi kukomesha hizi mambo,
Mheshimiwa Waziri Makonda mwenye dhamana anakuja kukomesha.
Yani kuna
na unaona Simba wanavyofanya kwenye baadhi ya mechi. Tumeshuhudia Singida kule walipokuwa Singida, Arusha, kuna klipu zilikuwa zinasambaa mitandaoni.
Moja katika watu ambao mimi nawapongeza wale wanaosambaza hizo clip za Simba, kwa sababu inawezekana wanasaidia sisi kupata matokeo, kwa sababu kuna muda mwingine ukimharibu unaoshindana naye opponent yako saikolojia, maana yake wewe unakwenda kufanya vizuri zaidi. Mimi naamini kwamba wale wanaofanya vile vitu waendelee kufanya na wale wanaorusha zile picha waendelee kufanyaje? Kurusha, kwa sababu mpira vita. Kuna muda mwingine unatafuta namna adui yako unawezaje kumuondoa kwenye nini? Kwenye njia. Kwa hiyo zile clip kama zipo, waandishi nikupongezeni na endeleeni kuzituma sana hizo clip.
tumalizie na mchezo wenu wa ambao mnakwenda kuucheza siku ya Alhamis dhidi ya Pamba Jiji.
Ni mchezo mgumu. Ni mchezo ambao utakuwa na ushindani kubwa. Na tunajua tunapokwenda Mwanza tunakwenda katika mji wa namna gani. Lakini sisi kama Simba kwenye ukubwa wetu tumejipanga kuna namna tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Pamba Jiji. Najua wana timu nzuri, wana timu ya ushindani. Binafsi niseme na mheshimu sana mwalimu wao. Ni mwalimu ambaye kwenye technical yuko vizuri, anawaandaa vijana vizuri, lakini Simba ina mpango mkakati kuona namna ambavyo mwaka huu tunakwenda kwa mabingwa wa ligi ya NBC.
Lakini Pamba amesimama kama Pamba wenyewe, wanajitegemea wenyewe.
Kuna watu watano wanaondoka kesho na ndege ya asubuhi. Eti wanatumwa kwenda kuzuia Simba isipate matokeo, wanajisumbua. Ukitaka kumzuia Simba isipate matokeo, kama wako 11, ongeza kwa 12, mkamzuia Aura, mkamzuia Liba Siagie, mkamzuie Kagoma. Lakini kwa kwenda tu kukaa nje na ujanja ujanja wenu na maneno ya mwezi, na ninawaambia wana Simba wa Mwanza, ndege ya kesho kuna watu watano wa Yanga wanakuja,
Wewe Yanga wanahusikaje hapo?
wanakuja
Kwenye mechi yenu na Pamba Jiji.
watano wanaondoka na ndege kesho asubuhi. Waambie tumeshawajua, tutawapokea vizuri, tutawahendo vizuri, lakini hawezi kumzuia mnyama kwenda kupata matokeo katika hiyo mechi.
Wewe binafsi unaenda?
Bana, kwa misimu tumalize swali langu la mwisho. Kwa misimu ya karibuni tumeshuhudia ujio wa washambuliaji wengi sana wa kigeni. Lakini kwa mwaka huu miongoni mwa surprise package ameonekana ni Laurindo Dilson Maria maarufu kama Depu. Ameingia kwenye dirisha dogo, lakini tunavyozungumza amecheza michezo 12, amehusika kwenye magoli 11 ndani ya kikosi cha Yanga.
Rashidi, mimi nashangaa kwa nini umekuja kuwa mtangazaji wa michezo, hata historia hujui. Mwaka jana tu so ameingia dirisha dogo, amefunga goli ngapi? Rashidi, ngoja tu, unajua Rashidi, tumia vitu vingine akiwa Singida, timu ndogo tu.
Alimaliza na 15.
Acha Soa Dese Mukwala ameingia kwenye dirisha dogo amefunga goli ngapi? Alafu unasema leo kuna package, kuna surprise. Lakini watu wakashenjele TV wanakujua Rashid uko wapi pande gani. Ngoja Rashid, sema muongo Kisugu. Hizo unaongopa, hakuna hizo historia, sema muongo. Tena akiwa na timu ndogo.
Hizo historia ni kweli.
Akiwa Singida, unasemaje kwamba kuna surprise mwaka huu? Ya nini?
Mimi nimemtaja.
Nashukuru sana waandishi wa habari.